kuliko kitu chochote kile.
Kaka. Hivi wewe unajitia una uchungu sana. Yule ni mtoto wako wewe? Yule ni baba, wewe ni babake au wewe ni mamake? Wewe ni kakake? Una ndugu wote? Wewe mwanaume wewe, usione nimekaa hapa muda wote kukukalia na kusikiliza kwa upumbavu wako ukahisi mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga. I say mimi ni mwenda wazimu. Unanielewa? Si unaniona hapa nilipo niko peke yangu eh? Mimi timbwili langu nikilianzisha hapa, niko zaidi ya watu maelfu na maelfu. Umenielewa? Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana. Kama umetumwa, huyu aliyokutuma mwambie aanze kuituma familia yake kwanza, na ukachunguze familia yake kwanza, then uje katika familia yangu mimi kama Mariam. Unanielewa? Mimi ndo Mariam mtoto wa mjini, ninayejua kuenda ndoa na mtu akija wa moto namfanya kwa baridi. Kwa hiyo ninaomba ujishikilie. Kama umeshindwa kuchana hizo nywele zako, usitegemee kama unaweza kufuatilia maisha yangu. Unanielewa? Umenielewa? Naomba iwe mwanzo na mwisho kufuatilia maisha yangu. Sipendi kufuatiliwa hususan na watu wasiokuwa na maisha kama wewe. Unanielewa? Umenielewa? Umenielewa? Afu ikiwezekana hata wazazi wako walaumu kwa nini walikupa hilo jina lako la maisha ikiwa mwenyewe una maisha. Shenzi mkubwa wewe.
Bwana Mjusi, nimekuita hapa ndugu yangu, kuna vitu nahitaji nikuulize. Hivi yule binti anakaa pale nyumbani ni nani?
Yule ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Ndio.
Samahani pia labda niulize kitu tena. Ni mdogo wako kivipi?
Mimi nadhani tu ungeniambia kwamba lengo kuu ni nini. Masuala ya kusema kujua ni mdogo wangu kivipi, mimi nadhani haitomata. Shoti ungeenda kwenye pointi tu moja kwa moja.
Okay, sawa. Pointi ni hivi. Toka wiki zilizopita ulivyomleta yule binti pale nyumbani, ukiwa unatoka pale nyumbani, yule binti anaishi kwa mateso makubwa sana. Na ndio maana nilikuuliza ili nipate majibu kwamba ni nani yake.
Anaishi kimateso kivipi yani sijakuelewa.
Ni sahihi unachokisema. Yule binti anapokea kipigo sana
Kutoka wapi?
kutoka kwa shemeji yetu wa dunia aliyotutambulisha pale nyumbani, na akasema yeye ni malkia wa nyumba.
Ah, Maisha. Unajua nikwambie kitu kimoja Maisha usichokijua. Mke wangu mimi nampenda sana. Tena nampenda sana zaidi ya sana. Na ambalo swala ambalo wewe ambalo kama ulikuwa hulijui ni kwamba mimi mke wangu yule mahusiano yetu sisi yameanza toka shule mpaka sasa. Na nilikuonaga tu kuna kipindi fulani yani kama ulikuwa unamfuatilia fuatilia mke wangu, yani unamfuatafuata fulani hivi. Kwa sasa yani nahisi kuna vitu fulani yani unataka kutia ili utuharibie mahusiano yetu ili lako litimie, si ndio?
Unanikosea sana jirani.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa? Tunza maneno niliyokuambia. Yatakusaidia sana. Na pia kama yule binti hauna ndugu naye wowote, basi ni bora umrudishe alikotokea. Kuliko, narudia tena, kuliko kuishi maskini ambaye amefungiwa anaishi kwa mateso. Ni bora awe maskini wa mtaani ambaye yupo huru, anaweza kujitafutia chochote hata akiwa anaombaomba barabarani.
Safi sana bwana Maisha. Na mimi tu nikwambie jambo moja. Mke wangu mimi nampenda sana na yeye ananipenda sana. Siwezi kugombana naye. Na yule ni mdogo wangu. Anaishi vizuri sana pale na mke wangu. Na kungekuwa na changamoto yoyote yule mdogo wangu angeniambia. Na kwa roho ya mke wangu mimi ninavyojua, hawezi akafanya hicho kitu. Labda tu nikwambie kitu kimoja bwana Maisha. Kwa hili umefeli. Tafuta lingine. Na kingine nikwambie, nakupa onyo. Achana na mke wangu. Achana kufuatilia familia yangu. Fata maisha yako. Sawa? Ukiendelea kunifuatilia bwana Maisha, I say tutafikishana pabaya. Shwari mimi.
Kuna msemo mmoja wanasemaga kwamba mtu atakuja kukumbuka shuka kumepambazuka. Ipo siku. Ila kama yule angekuwa mimi ni mdogo wangu.
Nai. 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 Angwa. Ndio kuniletea kiburi chako hivyo hivyo utanyoka tu ndani. Nadhani mimi ndo niliowaua wazazi wako. Alafu kwa nini unapenda mimi kila nikikuita unachelewa kuitika? Ina maana masikio yako yanakuwa hujasikia, na maana humo ndani tunakaa ngapi mpaka ushindwe kusikia? Kaniletee maji. Kaniletee maji. Hata wengine wameokotwa haya. Wewe nai wewe? Mbona umeniletea glasi chafu? Kaniletee glasi nyingine. Shika bwana wewe. Wewe njoo. Ina maana unapotuma unapoenda hivyo kinyonge kwamba unaonewa au sinakuuliza? Kaleta. Mbona umenisimamia vipi? Asogea huko. Si nimekuambia usogee huko au? Shika. Shika nenda peleka huko kaoshe hii glasi afu na uniletee glasi nyingine. Kwanza maji yenyewe nimegaili, peleka huko. Nimekwambia hayo maji yako sitaki kunywa tena hayo maji na usiniletee hayo maji. Unalia eh? Unalia eh? Unaonewa eh? Eh? Naona zamu ya kuwafuata wazazi wako makaburini imefika.
Nai,
Abe kaka.
kwanza kabla sijaanza na chochote, nilichotaka kukuomba kutoka kwako, kwa nitakachokuuliza, naomba usinidanganye. Naomba usifanyeje? Usinidanganye kabisa, sawa? Kipindi natoka pale nilikukuta wewe unalia, sawa? Nikakuuliza tatizo nini, ukaniambia kwamba umewakumbuka wazazi, sawa? Lakini kuna jambo nataka nijue kutoka kwako. Tangu ufike hapa nyumbani, unaishije na ifi yako?
Ukweli ni kwamba tunaishi vizuri tu na wifi. Hamna tatizo lolote. Na hata nguo ninazovaa zote yeye ndo kanipatia. Tunaishi tu vizuri kaka.
Mdogo wangu, nisikilize kwa makini, sawa? Mimi ndio ndugu yako, haitakiwi unifiche jambo. Na kuona kabisa hauko sawa. Niambie nini shida, niambie nini tatizo. Mimi nikiondoka wewe hapa unaishi vipi? Nielezee, mimi ndo kaka yako, usiogope chochote. Nai, nakuuliza wewe. Niambie.
Tunaishi tu vizuri tu.
Nai, mimi ndo kaka yako na ndio niliyokuleta hapa, sawa? Na mimi ndo huu mwenye nyumba, sawa? Kwa hiyo wewe haina haja mimi ya kunificha. Niambie vyote. Unaishi vipi hapa na ifi yako? Usinifiche. Hakuna atakikuzuru, hakuna atakachofanya chochote. Unajua nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, sawa? Wahenga walisema mficha malazi kifo umuumbua, sawa? Mimi ndo kaka yako na mimi ndio niliyokuleta hapa, sawa? Haipaswi mimi kunificha chochote. Umenielewa? Haipaswi wewe kunificha mimi chochote, na mimi ndo mwenye mji huu, sawa? Kwa hiyo haina haja ya kunificha mimi. Niambie ukweli, unaishije na ifi yako?
Naishi vizuri tu.
Nai, hebu nitizame usoni. Nitizame usoni. Mimi ndo kaka yako. Naomba uniambie ukweli, unaishije hapa na ifi yako? Sawa. Umesema kwamba unaishi vizuri. Haina shida. Ila nikigundua ukweli kwamba unanificha, utakuwa umenikosea sana kaka yangu. Sawa? Umenielewa? Sawa. Umepika chakula? Okay. Niandalie na.
Hivi wewe yatima wa wazazi mpaka yatima wa maisha. Umekaa kazi zangu umemaliza? Mwana nimemaliza. Umemaliza kazi gani kazi gani wewe? Kudeki, ukishadeki? Ukishaosha vyombo? Nakuuliza kama umedeki ndio, na sijui umedeki na nini kwa sababu toka natoka kule na kanyaga mchanga mpaka nafika hapa. Vyombo mimi unaviona vile? Sufuria zile pale hujaziosha zile. Unataka babako ndo hajaosha au mamako au? Eh? Alafu ulivyo hauna aibu hata chembe. Yaani unakaa humu kwa pesa ya kwangu, Kwa kula ya kwangu, matokeo yake hadi choo chenyewe unachokunywa ni cha kwangu mimi, alafu unashindwa kunifanyia kazi zangu vizuri, unasema umekalisha na nili wako hapa. Ha? Umepika? Chai hatunywi? Utapika? Nyumbani kwenu hapa? Eh? Nakuuliza hapa nyumbani kwenu unajifanyia kazi unavyotaka wewe? Hivi wewe naomba niangalie kwanza. Hivi wewe mtoto unataka niongee na mara ngapi? Unataka niongee na mara ngapi? Eh? Hivi eh? Tuendelee bwana tucheze.
Safi. Endelea. Endelea kupiga. Endelea. Endelea kupiga, endelea.
Mume wangu.
Ha?
Sisi hatupigani, sisi tulikuwa tunacheza.
Safi sana. Kumbe nilikuwa naambiwa siku zote humu ndani naishi na nyoka, nilikuwa nakudanganya. Kumbe nyoka ni wewe. Kelele! Pumbavu. Yaani wewe unaninyanyasia mimi ndugu yangu, si ndio? Amekukosea nini huyu?
Lakini sija
Wewe mtoto wa kike wewe. Unataka kujua roho yangu ya ndani jinsi ilivyo, si ndio?
Mnyanyasi mimi. Jamani, wewe tuseme tu kweli wifi yangu.
Nisikilize mwanamke wewe. Nisikilize. Yaani siku zote nilikuwa naambia kwamba wewe unanyanyasia mdogo wangu. Sawa? Mdogo wangu mimi naishi vizuri. Kaa kimya. Naye nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Huyu ni katili.
Mume wangu.
Usipokuwa makini atafanya atakuwa kaa kimya.
Hapana, mume wangu mimi sio.
Nisikilize sasa nikwambie. Nisikilize. Mdogo wangu,
Kwanza pole sana. Sawa. Lakini mdogo wangu, nilikwambia toka awali, kama kuna tatizo lolote niambie mimi kaka yako. Kwa nini ulikuwa unanificha? Sasa kilichofanya usiniambie kaka yako ni nini?
Samahani kaka, mimi nilikuwa naogopa. Alafu kingine nilikuwa sitaki kuwa chanzo cha ndoa yako kuvunjika.
Sawa mdogo wangu, muda mwingine natakiwa ujijali wewe kama wewe. Usijali cha ndoa kuvunjika wala nini, sawa? Ilitakiwa wewe ulipokuwa matatizo yanatokea uniambie mimi ndo kaka yako, usinifiche kwa lolote. Umeona sasa haya matatizo yametokea. Lakini sio swala mdogo wangu. Kwa kuwa yule Yabisi bin Amali ameshaondoka, mimi nadhani mambo yote yatakuwa sawa. Sawa mdogo wangu. Kwa hiyo kuwa na amani, kuwa free kabisa. Hapa ni nyumbani kwa kaka yako. Una ruksa ya kufanya chochote. Sawa mdogo wangu. Kuwa happy kabisa. Umenielewa? Sawa.
Yeah. Alle boy gang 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 gang.
Fire Kid.
Baby ninahisi kama umeniloga. Baby come closer, baby give me love. Mambo unayonipa yananichanganya. We utaua, we utaua. Baby ninahisi kama umeniloga. Baby come closer, baby give me love. Mambo unayonipa yananichanganya. We utaua, we utaua. Oh baby girl yo, minataka kidogo. Usiwajali.